Dorcas
We see Dorcas,
alirudishiwa uhai wake
after giving, she was given back alive, even though she was dead.
kwa sababu ya kutoa.
Because of giving, she became alive.
Alikuwa anatoa,
Because of giving, she became alive.
alikuwa anatoa.
Because she gives.
Na wewe toa, tolee Mungu, mtolee Mungu.
And you too, give to God. Give to God.
Ukitoa, yani anasema unaweka hazina yako pale ambapo pasipoingia nini, nondo wala kutu.
The Bible says if you give, you're putting your investment where there will be no rats or thieves to enter there.
Pale ambapo utakapoiweka ndipo ambapo hata moyo wako uko pale.
And where your investment is, that's where your heart is.
Itakapotokea jambo lolote ambalo linaleta shida kwako, unaweza kumkumbusha Mungu,
When something happens that is bringing problems to your life, you can remind God.
unaweza kumkumbusha Mungu.
You can remind God.
Hezekia akamkumbusha Mungu,
Hezekiah reminded God.
akamwambia Mungu, tazama, angalia, nimefanya hiki, angalia, nimefanya na hiki pia, nimefanya na hiki pia.
God, look. Good me, I've done this good. I've done these good things. I used to do this, God, in the church.
Hata wewe unahitajika uwe na kitu cha kumkumbusha Mungu
And you too, you need something to remind God.
kwa ajili ya kutoa.
God to give.
Nataka nikwambie jinsi ya kutoa.
I want to tell you how to give.
Unajua, unaweza kuwa na mtoto wako ana miaka 3 au miaka 2.5,
Maybe you might have your child or your daughter who's 3 years or 5 years old,
ukawa umetoka na kazini, umenunua pakti ya biskuti.
and you are coming from work, and you bought some few biscuits for her,
Sasa ukifika pale unampatia.
and when you reach home, you give your child some biscuits.
Ukishampatia unamwangalia.
Once you give them, and you look at the child,
Wao wanaanza kuichukua, akafungua.
and then the baby will take the biscuit and open them.
Akafungua, alafu akifungua anachukua moja, anatoa, anakuja anakupatia.
And the baby, once the baby opens the biscuit, the baby will come and give you one of the biscuits.
Oh, unasema asante sana.
And you say, thank you.
Alafu anaendelea kula zile zote.
And the baby will continue eating as well.
Zile ambazo ni nyingi zote atakula.
The baby will eat the most of the biscuits.
Lakini amekupatia moja.
But at least she gave you one biscuit.
Oh, huyo ni mtoto mzuri.
And you say, at least it's a good child.
Lakini kuna mwingine unampatia anafungua alafu anaendelea kula.
And there's another child who can buy for her biscuit or chocolate. They just eat everything by herself.
Alafu sasa unaanza kumwambia, mbona hujanipatia na mimi nataka?
And then you ask, how come you haven't even given me one?
Anafanya hivi.
And then the baby will do this, no, it's mine.
Na anarudisha mkono hivi.
And the baby will reduce and say, it's mine.
Unamwambia sasa, unajua siwezi kukuletea tena kesho.
And you say, and then you tell the baby, you know, tomorrow I'll not buy you chocolate or biscuit.
Anachukua ile aliyoikata, alafu anakuja anakupa.
And then the baby will take the one she's eaten half and then break it and give it to you here, Dad.
Watu wengine wako hivyo.
Some people are like that.
Watu wengine wako namna hiyo.
Some people are like that.
Wanaijua ni kwamba unajua Yesu ni namba moja katika kitu chochote kile.
You know, Jesus is number one. In everything we do, Jesus is number one.
Yesu lazima awe namba moja.
Jesus has to be the top.
Ukimweka namba 2 hakubali.
When you put Jesus in position number 2, he doesn't like it.
Ukimweka namba 3 hakubali.
When you put him in position number 3, he doesn't like it.
Katika mambo yako yote mweke namba moja.
In everything, put him number one.
Yeye ndiye ambaye anakubali.
He's the one who blesses you.
Namba nyingine zote hakubali.
God does not like all the other numbers.
Yeye ni namba moja.
God likes number one.
Sasa mwingine ni kwamba akipata pesa kwa ajili ya kuweza, akipata mshahara wake hakumbuki kwa ajili ya Mungu kwanza.
Then some people get salary, get money, they forget God once they get the money.
Oh, atakumbuka kwa ajili ya mambo yake.
And they think about their own clothes, their own things.
Alafu mwishoni yale mengine ambayo mwingine pesa ilibakia bakia kidogo, ndio anasema oh, sasa hii nitakwenda kwa ajili ya Mungu.
And then when everything is left, some little, little change left, you remember God.
Mungu anasema sina haja nayo.
God will tell you, I don't need that little change.
That you take.
Anasema sina haja navyo,
I don't want those little pennies you're giving me.
anataka ile ya kwanza,
God wants the first one.
anataka ya kwanza.
God wants the first one.
Ukifanya hivi, Mungu atakukumbuka.
When you do that, and God will remember you.
Pale ambayo imetokea kuna jambo gumu kwako,
And when something happens that is difficult in your life,
Mungu atafanya nini? Atakukumbuka.
and God will remember you.
Mungu atakukumbuka.
God will remember you for putting him in first position.
Je, unataka Mungu akukumbuke?
Do you want God to remember you?
Toa kwa moyo mkunjufu.
Give from a willing heart, cheerful heart.
Mungu ni namba moja.
Give God first. God is number one in your life.
Huwa tunatoa. Unajua wengine hata fungu la 10 wanatoa kwa kumtishia Mungu.
Some people, even the 10% they give to God while they are grudging and asking God questions.
Unajua kumtishia Mungu
Some people, they even, like threat God.
ni kwamba baada unatakiwa utoe shilingi 20,000, wewe unatoa shilingi 10,000.
Sometimes maybe you're meant to give 100, 120, but you give him 110 pounds.
Unamwambia chukua, hata kama uchukua hata hii nyingine tunaweza kuitumia kama unataka.
Sometimes you even tell God, God, take this money, and if you don't want, I keep it.
Naye anasema mimi sina haja nayo,
And God will tell you, I don't need that, your money.
kwa sababu fedha na dhahabu ni mali yangu.
And God will tell you, silver and gold is mine.
Kama yule mtoto ambaye hakukumbuka kutoa ile ya kwanza,
Like the child who never remember to give the child something, the father.
kwa sababu wewe ndio umempatia.
You can't give God something.
Sasa ukisema usimpe,
If you say that you don't give God,
huwezi kupata hata siku moja.
you will never ever get from God.
Jifunze kutoa kwa moyo mkunjufu.
Remind yourself, learn to give from a cheerful heart.
Mtolee.
Give God.
Ibrahim alitoa,
Abraham, our father, gave.
alimtolea Mungu kwa ukamilifu.
He gave God with a clean heart.
Toa kwa ukamilifu.
You too, give with a clean heart.
Dorcas akasema ni kwamba amejaa matendo mema, amejaa kitu kilichojaa, na maana ni kikamili,
It is said that Dorcas was full of good works.
sio kwamba nusu. Unaweza kuwa na matendo mema lakini kidogo, unatakiwa yajae.
Not that she was halfway, she was full of good works.
Dorcas amejaa.
She was full of good works.
Mungu akamkumbuka,
God remembered her.
akarudisha uhai wake.
And God brought her back to life.
Yesu ni yeye yule
Jesus is the same.
jana na leo na hata milele.
Yesterday, today, and forever.
Anaweza kufanya kwako,
He can do it to you too.
anaweza kufanya kwako, anaweza kufanya kwako.
He can do it to you too. He can do it to you too.
Asubuhi ya leo
Today, this morning,
iwe ni saa yako nyingine ya tofauti.
it will be the different time in your life again in your season.
Haya ambayo tumejifunza kwa kipindi hiki kifupi
Today we have learned something in this short time.
yafanyike kuwa baraka kwako.
Let it be a blessing in your life.
Hebu yapokee na kuyafanyia kazi kama yalivyo.
Receive it and work on it.
Uwe na kitu cha kumkumbusha Mungu.
Be with something that you can remind God.
Ukifanya hivyo utakuwa na ujasiri wa kumkumbusha Mungu.
You will have confidence to remind God, remember.
Kama hakuna ukamilifu, huwezi kuwa na ujasiri wa kuweza kusimama na mbele za Mungu na kumkumbusha.
If you don't have any good works, what confidence will you have to stand God and tell him, remember?
Fanya vitu kwa ukamilifu, Mungu atakukumbuka.
Do it with all your heart and God will remember you.
Nao utakuwa na ujasiri wa kufika mbele za Mungu na kumkumbusha.
And you will have confidence to stand before God and remind him.
Hezekia alimkumbusha Mungu.
And Hezekiah the king reminded God.
Mungu na akubariki.
And may God bless you.
Mungu akubariki kwa maneno haya.
May God bless you because of these words.
Mungu akubariki na uwe mtoaji.
May God give you blessing to be a giver.
Unapotoka kazini, umekuwa na mshahara wako, kumbuke Mungu kwanza.
When you come out from work, when you are paid, remember God first.
Ndiye aliyekupa uhai, ndiye amekupa nguvu,
Because He's the one who gave you life. He's the one who gave you energy.
amekuwezesha kuwa mzima.
He's the one who's making you to live and to be okay.
Kumbuke yeye namba moja,
God is number one in your life.
mengine yote yawe namba nyingine.
The others, number two, but God number one.
Amen.
Amen.
Mungu akubariki kwa maneno haya.
May God bless you because of these few words.
Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii. Nataka niombe na
I'd like to thank God because of this opportunity. Let me pray.
amen.
Amen.
Funika macho yako niombe.
Let us pray for this message for today.
Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mchana wa leo.
Jesus, in the mighty name of Jesus. Father, I want to thank you for this day.
Asante Bwana kwa sababu umetupatia nafasi njema.
Thank you for giving us this opportunity, good opportunity.
Asante Bwana kwa sababu Mungu umetukumbusha
Thank you, Lord, for reminding us again
jinsi Ambavyo Bwana tuweza kukutolea, ili tukutolee vile ambavyo vilivyo kamili, kwa sababu nasema toeni zaka kamili.
How we ought to give to you. So that we can give with a clean heart and what's clean. Because you have said we give from a clean heart.
Huhitaji kwamba tuweze kutoa visivyo kamili,
But God, you don't want us to give something which is not clean and pure.
kwa sababu Mungu ana mpango wa kutubariki, una mpango wa kutufanya tufanyike kwa baraka.
Because God, you have a plan of blessing us. You have a plan to bless us and increase us.
Baba, kwa ajili ya maneno haya,
And Father, because of those words,
Mungu, ninauacha mkutano huu mikononi mwako.
God, I leave this meeting unto your hand.
Roho Mtakatifu endelee kuzungumza na kila mmoja.
Holy Spirit, continue speaking to each and everyone.
Roho Mtakatifu endelee Bwana kusema na kila mmoja.
Holy Ghost, continue speaking to each and everyone.
Wewe uliye mwalimu, mwalimu mwema, endelea kumfundisha kila mmoja.
You, the teacher, Holy Spirit. You, the good teacher, Holy Spirit. Continue teaching each and everyone here
Maneno haya yakafanyike kwa baraka kwake, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya mahali pa kazi, kwa ajili ya pale nyumbani, katika biashara zake.
that this word will be a blessing to them because of their life, because of at their workplace, because at their workplace and home, in their business, let them be a blessing.
Mungu ukamfanya kuwa baraka.
Let them be a blessing, Lord.
Mungu ukajue Bwana kuwaweka vizuri kila mmoja ili awe tayari kwa ajili ya kutolea.
God, give them safe so that they can remember to give to you.
Kila mmoja awe tayari kwa ajili ya kutolea.
So that they can remember to give to you, Lord.
Asante Mungu kwa sababu utakwenda kufanya hivyo.
Father, Lord, we thank you because you have done it, Lord.
Asante Mungu Baba.
Thank you, Father, because you have done it.
Asante Mungu Mwana.
Thank you, Holy Spirit, because you've done it.
Asante Mungu Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus Christ, because you've done it.
Ninakubariki Mungu na nikawacha kila mmoja kuanzia aliye mdogo wa mwisho hata mkubwa wa mwisho mikononi mwako.
Father, we bless your name and we leave each and everyone from the oldest to the youngest to your hand.
Katika jina la Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
In the mighty name of Jesus. You are the Lord and the Savior of our life.
Nimeomba na kuamini.
I pray believing.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen.